Ili neno ukidumu nalo kuna idadi fulani, unaweza ukaingia katika nyumba kupitia ukuta, kupitia chochote kile, ukafanya vyovyote unavyotaka na ukaondoka, hakuna anayekuona.
Karibu sana mtazamaji wa Jawabu TV. Leo ni siku nyingine nzuri sana na tumekuja kumtembelea hapa ndugu yetu Maalim Sultani Sheikh Sharif. Kikubwa zaidi tunapokuja hapa ni kwa ajili ya kupata mwendelezo wa yale madarasa ambayo mara kwa mara huwa mnayahitaji, na leo tunaendelea na pale ambapo tumeishia. So endelea kuwa nasi mwanzo mpaka mwisho kwa ajili ya kupata elimu ya ndani kabisa. Maalim, assalamu alaikum.
Naam. Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Januari.
Naam, naam.
Naam bwana.
Vipi maendeleo?
Alhamdulillah, karibu bwana. Ukivaa kilemba hiki kinakupendeza sana.
Mashaallah.
Tabarakallah.
Naam, naam.
Yaani ufungaji huu wa kilemba unanitia mashaka. We bwana hujaoa chini chini huko.
Ah. Kwamba amenisaidia?
Eh.
Sasa hapo tuseme inshallah.
Ehe.
Bwana, nimepatapata simu baada ya kusema kwamba Mwenyezi Mungu atanifanyia wepesi.
Naam. Mm.
Mpata mtu mmoja yupo Omani kanipigia simu, sasa sijui aliwataarifu wazazi au ni vipi, akaniambia mimi Januari na siku nilikuwa nasikia sikia maongezi yako, ila ni kweli hujaoa?
Mm. Mhm. Mm. Mhm. Mm.
Nikamwambia inshallah talizungumza. Vipi ndugu yangu?
Mwenyezi Mungu akujalie kheri na baraka, hilo unalolitaka na sisi tunalolitaka, na si kwako tu.
Naam. Naam.
Vijana wote wa Kiislamu wapate nusra, waoe.
Kweli kabisa.
Ndoa inaleta nuru, ndoa inaleta radhi za Mungu, ndoa inaleta huruma ya Mungu.
Naam, naam.
Faida ya ndoa ni kubwa sana, haielezeki. Lakini kutokana na kuwa tumepoteza imani katika mioyo yetu, na ndio maana ndoa sasa hivi tunaishusha thamani.
Okay.
Lakini ndoa inaongeza vingi mno. Ukioa lazima utakuwa na nidhamu. Ukioa lazima utakuwa na nidhamu. Kwa sababu hakuna namna, lazima uwe na nidhamu.
Ndio ushachagua kuja huko.
Lazima uwe na nidhamu. Ukioa lazima uwe na werevu. Lazima uwe na werevu.
Okay.
Ukioa lazima uwe na subra. Lazima uwe na subra. Yaani itafikia hatua itakubidi kuwa hapa ni lazima tu niwe na subra, hakuna uchaguzi mwingine.
Hakuna mjadala hapo.
Sasa hizi ni faida zinazopatikanika katika ndoa.
Ndani ya ndoa.
Sasa na ni vitu ambavyo vijana katika dunia leo hawana. Na hata mmomonyoko wa maadili ni kutokana na vijana hawa wengi sana kuchelewa kuoa. Lau kama vijana wangeingia katika ndoa tena wakaishi katika misingi na maamrisho ya Mwenyezi Mungu na kuacha makatazo ya Mwenyezi Mungu na kufuata mlolongo aliyoweka Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam katika maisha yao ya ndoa, basi wallahi tungekuwa na kizazi bora sana.
Okay. Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
Kwa hivyo mimi nakuombea wewe uoe, upate bahati kama hivyo wanavyosema hawa bwana wanaokutaka kupata nusra kutoka kwako hawa na wengine hata ambao hawasemi, basi Mwenyezi Mungu atie taufiki yake kokote.
Naam. Amin. Omani huko. Alhamdulillah bwana, mambo yanaendelea vizuri.
Naam.
Mimi bwana, nisiwe muongo, huwa nafurahi sana nikiwa kuna hiki kipindi.
Mhm. Naam, alhamdulillah.
Yaani naona kabisa Mwenyezi Mungu ananiambia Januari, endelea hicho ambacho mnakifanya.
Mm. Mhm.
Mambo ni mazuri na najisikia furaha sana.
Mm, mm. Mm, alhamdulillah.
Kwa hiyo hata ambao wanatutazama bila shaka wakati wanakitazama, nadhani kuna wakijiangalia tu ndani ya mioyo yao, huwa kuna vitu tofauti huwa wanavipata.
Mm. Mm, mm. Mm, mm, mm. Mhm, alhamdulillah, subhanallah.
Naam. Sasa leo ndugu yangu, mimi leo bado natamani tuendelee kuzungumzia kuhusiana na Qur'an, faida zake, kwa sababu hii bado ni mada ndefu sana na ulishawahi kusema kwamba kila ambacho tunacho kwenye hii dunia basi kipo ndani ya Qur'an.
Mm. Mhm. Mm. Mm. Ndio. Mm. Mm. Mm.
Sasa kwa nini tuiache pembeni?
Mm.
Kwa nini tusiendelee kuizungumzia kwa undani na vitu ambavyo vipo ndani yake?
Tayyib.
Kwa hiyo karibu sana kwa ajili ya kuendelea kupata faida za Qur'an.
Mm, mm, mm. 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 Shukran. A'udhu billahi minash shaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim.
Assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Ndugu zangu wapenzi wasikilizaji, watazamaji na wanaotufuatilia kupitia YouTube channel yetu hii ya Jawabu Online TV,
Naam.
nipende kuwakaribisha katika kipindi chetu hiki pendwa ambacho kinahusisha au kinahusu masomo mbalimbali, madarasa na mambo mengi yanayohusiana na elimu za kiroho. Na Januari umenitangulizia hilo la upande wa Qur'ani, na hiki ni kitu ambacho kwanza niseme 90% ya wanaojifunza haya sasa hivi wameiona ladha ya Qur'ani.
Naam.
Kwa hata wao wanaona raha zaidi kupata ilmu ya Qur'ani kuliko ilmu nyingine. Sawa sawa, eh?
Okay.
Kwa sababu Qur'ani ni tamu. Wallahi Qur'ani ni tamu, ni vile tu hatuijui, lakini Qur'ani ni tamu sana. Sasa katika mlolongo huo wa madarsa ya Qur'ani ama yanayoihusu Qur'ani leo, mimi nitakileta mbele zenu ndugu zetu kitu kikubwa sana, lakini ni kifupi
Naam.
na ni kitu ambacho kila mmoja wetu anakijua na ni kitu ambacho kila mmoja wetu anakiweza. Sasa ni muhali juu yako wewe unayetusikiliza muda huu, hili likupite au likunufaishe, lakini tunamuomba Mwenyezi Mungu akujalie likunufaishe.
Amin.
Naam. Leo nataka niielezee tahlil ili neno la ilaha illa Allah.
Illa Allah.
Khalas, la ilaha illa Allah, ili neno hili tu hili la ilaha illa Allah, khalas.
Ilaha illa Allah. Illa Allah.
Neno hili Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala hajaligea uzito tu, sawa sawa, eh? Bali hili lenyewe ndio uzito wenyewe.
Okay.
Hakuna kizito zaidi ya hili neno tena
Naam.
hapa duniani. Katika vitu vyote Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alivyoviumba, havikuwahi hili neno kuacha kuvitamka au kuacha kulitamka. Viumbe wote wa Mwenyezi Mungu, watu wa ilmu waliingia ndani zaidi, walikuta mpaka binadamu ili neno amelitamka alipozaliwa na mama yake, la ilaha illa Allah.
Illa Allah.
Kila kiumbe aliyekuja duniani ili neno amelitamka.
Amelitamka.
Kila kiumbe kilichoumbwa na Mungu ili neno amelitamka, la ilaha illa Allah. Yoyote yule, mti, paka, nyoka, majini, malaika, sijui arshi, kursi, bahari, vyote hivyo vimetamka la ilaha illa Allah.
Illa Allah.
Na katika maneno yanayomfanya Mwenyezi Mungu akuangalie ni hili. Ukilisema hilo, Mwenyezi Mungu lazima kupige macho. Nini? Na ndiyo maana basi watu walioingia ndani sana katika masala ya utaji wa Mungu wakatueleza kuwa moyo wa dhikri ni hili neno. Ili neno likikaa pahali pake, Umefanikiwa katika utajo wa Mungu. Ndio maana mwenyewe akasema afdalu dhikri fa'lamu annahu la ilaha illa Allah.
Illallah.
Sawa sawa, eh? Ubora wa utajo ni hili neno la ilaha illa Allah. Sasa ni neno lenye siri nzito sana. Mimi leo hili neno nataka nilizungumzie kwa ufupi, watu waweze kulijua. Ni neno lenye muujiza na maajabu makubwa. Mimi Januari, hili neno mwaka 2018 nilikuwa na dumu nalo kwa siku kwa idadi fulani. Nililisoma kiasi ambacho ikafikia hatua nikitembea miguu haionekani.
Mashaallah.
Hili neno hili ukidumu nalo kuna idadi fulani unakuwa ni kama upepo. Unaujua upepo ulivyo? Upepo unashikika, unaonekana,
Haushikiki, hauonekaniki, unahisi tu.
Unakuwa kama ili neno ukidumu nalo kuna idadi fulani unaweza ukaingia katika nyumba kupitia ukuta, kupitia chochote kile, ukafanya vyovyote unavyotaka na ukaondoka, hakuna anayekuona. Ili neno unachokitaka chochote, hakuna karama kubwa katika hii dunia kama la ilaha illallah. Na watu wajue kuwa karama yoyote, kisa ana karama yule. Karama huwa ni jina au neno la Mungu ambalo Mungu anakupa. Sasa kupitia hilo neno ndo unaweza ukafanya chochote unachokitaka. Ilivyo mfano hii la ilaha illallah, inawezekana labda idadi yake ikawa mara 3,467,000, idadi yake ikawa ndio hiyo. Kwa mtu anatakiwa ajipinde mpaka afikishe mara hiyo. Akishafikisha mara hiyo, anagewa sasa siri ya hilo jina au ya hilo neno la ilaha illallah. Akifikisha idadi hiyo, ambapo akishafikisha idadi hiyo, hiyo idadi hatokuja kuisoma tena, kwa sababu kile kilichofichwa ndani ya hilo neno ushakipata, kazi yako tena ni kukitumia. Sijui inaeleweka? Kwa ukisikia karama iko hivyo, na ndio maana kila mtume wa Mungu alikuwa na majina yake ambayo Mwenyezi Mungu amempa.
Okay.
Alikuwa akiyatumia hayo kutaka mambo yake kwa Mungu. Mtume yoyote unayemwona wewe, kila mtume. Lakini katika majina yale yenye siri na maajabu ni majina 1000. Mungu ana majina mengi, sio 99 ndugu zangu. Mungu ana majina 1000. Sawa sawa, eh? Majina 300 aligewa Nabii Adam, majina 300 aligewa Nabii Isa, majina 300 aligewa Nabii Musa, majina 99 aligewa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, jina moja iligewa Nabii Ibrahim ambalo ndo limefichwa,
Sallallahu alaihi wasallam. Okay.
ambalo hili ukilijazilizia huku ndo inakuwa majina 1000.
1000
Yote haya majina sasa yamekusanywa kwenye kitabu hiki kinaitwa Jaushanil Kabir, kile kidogo kile chenyewe kile.
kimoja.
Yale ni majina 1000 ya Mungu, na hilo jina lenyewe la Mwenyezi Mungu hilo ambalo la mia hilo lililofichikanika kwenye kile kitabu lipo, kwenye kile kitabu lipo.
Lipo.
Ndio maana kile kitabu watu wanasihiwa wakisome sana, sababu utalisoma tu hilo. Sawa sawa, eh? Sasa haya ni majina Mwenyezi Mungu aliwagia mitume ili wayatumie kwenye kumuita na kumuomba mambo yao. Sasa katika hawa mitume kuna mtume Mwenyezi Mungu amemgia hili la ilaha illallah, naye ni Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
Illallah. Sallallahu alaihi wasallam.
Januari hakuna, narudia hakuna, hakuna, thumma hakuna Unajua kama bahari ina kichwa? Kuna watu walipoitembea hii dunia walifikia kwenye ukingo na kikomo cha bahari, cha hii bahari, wakakuta kichwa cha bahari.
Okay.
Mambo magumu sana hayo eh?
Magumu kweli kweli.
Watu walitembea, wacha Mungu, wanaomjua Mungu, Mungu akawatembeza. Walienda wakakuta kichwa cha bahari, kumbe we bwana ndo wewe. Hii imefungwa fungwa, imekunjwa kunjwa, ikakunjwa kunjwa. Allahu samad. Nyinyi Mwenyezi Mungu tatusamehe wallahi.
Naam.
Mwenyezi Mungu tatujalie kheri na baraka.
Amin.
Umeelewa eh? Walipoenda wakaikuta inasema la ilaha illa Allah, la ilaha.
Ha illallah, la ilaha illallah,
Ikiwa kama bahari itanyamaza kusema hilo, basi kila kilichopo ndani ya bahari kitakufa hapo hapo, kwa sababu bahari itaganda, itaua kila kitu. La ilaha.
ha illallah.
Hakuna dhikiri kubwa na nzito kama hiyo, na hakuna dhikiri ngumu kama hiyo. Ni dhikiri ambayo wengi wameisahau na hawajui kwa nini wameisahau. Mungu ameisahaulisha katika vichwa vya watu wengi. Watu wanakimbilia sijui manini manini manini, wakati hayo yote yamebebwa na hii. Ndiyo mama hii dhikri. Wenyewe watu wa ibada wanasema unamswalia Mtume, ukimaliza unakuja kukutana na hii, anza nayo hii. Ukimaliza utaenda uendavyo huko, mwishoni utakutana na tena na hii. Watu waende ukaitumia hii la ilaha illa Allah, watanielewa hiki ninachokisema. Lakini watu waende wakaisome hii la ilaha illa Allah mara 10,000.
Kwa pamoja
Mara
10,000
weka hata kwa mwenzi mara hii
moja.
khalas, mara 10,000 ukiweza kwa wiki mara moja, ukiweza kwa wiki mara mbili au mara tatu, au ukiweza kwa wiki mara saba. Kuna watu walikuwa wanapiga mara 100,000 kila siku, walidumu mara miaka 10 sijui, kila siku.
Mashaallah.
Sasa hivi wamepotea kabisa katika ulimwengu, hawaonekaniki, wako saba hao. Tena wamekuwa sio binadamu wa kawaida. Mara 100,000 miaka 5 sijui miaka mingapi na zaidi, kila siku. Hii mimi nishashuhudia watu wakitafuta utajiri kwa hii la ilaha illa Allah. Ndugu zangu, hii la ilaha illa Allah Januari, nishashuhudia watu wakitafuta utajiri na wakapata. Hata mimi walinijilia Waarabu kutoka walikotoka huko, walikuja, walikuwa wana kesi zao, mambo yao huko, tusiyaweke weke wazi mambo ya watu, lakini nalisema hili kwa manufaa ya watu pia, ni kielimu. Walikuja kwa mambo yao, niliwagea hii la ilaha illa Allah mara 21,000 naisema kila siku ya Ijumaa, waisome mara 1000 pale watu wanapotoka kuswali pale, waanze hiyo mpaka watakapomaliza.
21.
Yaani baada ya salamu ya imamu hakuna kuongea lolote, unakaa hapo hapo unasoma mara 21,000. Walisoma hiyo siku 7 Januari tu. Mwenyezi Mungu aliwajalia heri, wote walikuwa mawaziri, kutoka kuwa maaskari wa kawaida mpaka kufika kuwa, sijui umeelewa vizuri, hii la ilaha illa Allah.
Okay. Ha illallah.
Hii watu wadumu nayo sana, ina manufaa makubwa mno mno. Sawa sawa Januari.
Naam, naam.
Watu wanahangaikia huyu hivi, watu wanaingia huku, watu wanaingia huku, rudini hapa. Hapa ndo kwenye mambo. Sasa leo ni shauku yangu imenijaa sana katika hili neno. Lakini insha Allah Mwenyezi Mungu akijalia kheri, tutakuja kutoa utaratibu wa kusoma hii adhkari, sawa na karama zake, muujiza wake.
Okay.
Hii adhkari ukishika sehemu nyeti ya mkeo, sawa, kuna namna ukasoma, haingiliwi na mwanaume yoyote mpaka anakufa.
Allahu samad.
Ukiishika ile nyeti ya mkeo ukasoma hii, kuwa na amani. Ila ukifa ujue huyu ndo aolewi tena huyu. Yaani hilo ulijue.
Okay.
Mkeo si yuko hivi, akiona watu akili zinamtoka, hajatulia, ikamate ile, isome hii, kuna idadi fulani hivi.
Watu wanasema siri hiyo.
Haingiliwi mpaka anakufa na mtu mwingine yoyote isipokuwa ni wewe.
Okay.
Hii.
Wengine anaona kama katuni.
Mungu ana maajabu. Hii adhkari hii, sawa? Muda wa adhana, adhana ile inaadhiniwa, isome mara 17.
Kipindi kile kile
Adhana inaadhiniwa, isome mara 17, alafu mswalie Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam mara 17, alafu sema hasbi Allahu wa ni'mal wakil mara ngapi?
17. 17.
17. Siku hiyo utapata fedha zilipotoka hujui. Utapata fedha zilipotoka hujui. Ya hizi 17, 17 hizi
tatu. Na hizo 17 inabidi uzisome wakati adhana inaendelea tu.
Adhana inaadhiniwa, adhana ikiisha na wewe Umemaliza.
Uwe ushamaliza.
Hii walitumia watu kuitana miaka ya nyuma. Yaani adhana inaadhiniwa, mtu anasoma hii kwa lengo la kumwita ndugu yake labda aliyekuwa Songwe na hakuna simu. Anaisoma hii alafu anasema fulani nakuita, kama adhana inavyowaita watu kumwelekea Mungu. Na mimi nakuita nielekee ndugu yangu. Wallahi huyo mtu huko atatoka, akili itamfunga mpaka anafika.
Okay.
Hii sijui umeelewa eh? Hii chukua punje za mahindi, punje za mtama, punje za uwele, punje za ufuta. Mtama chukua mweupe na mwekundu. Sawa? Chukua nazi. Nazi. Hivyo vitu na mchele kidogo, kidogo sana mchele na chumvi ya mawe. Changanya. Sawa? Tia kwenye sahani nyeupe. Ikae vizuri kabisa. Chukua ile nazi weka katikati ya ile sahani.
Nazi ambayo haijapasuliwa.
Haijapasuliwa. Washa udi hapo. Ukishawasha udi hapo, isome hii mara 712. Ile nazi itapasuka yenyewe pale ilipokaa. Mara 700 Wakati huo udi umewasha na ile imekaa pale.
12.
Nazi itapasuka yenyewe pale ilipokaa. Utapitiwa na usingizi, atakujia kiumbe. Huyo kiumbe kutoka hapo atakuwa na wewe swahiba mpaka kufa.
Ala.
Hizo hizo chukua hivyo vitu hivyo, hizo nafaka. Chukua, washa moto. Ukishawasha moto, muda wa adhana ya adhuhuri. Muda wa adhana ya adhuhuri, lakini utaongezea na pilipili kichaa.
Sawa eh?
Mm.
Utaongezea na pilipili kichaa ile, utaitwanga twanga, utaisaga ile kavu, utachanganya.
Mm. Mm.
Sawa eh? Soma mara 1000. Kila mara 100 unatia nia yako unayoitaka.
Mm.
Mfano una kesi, sawa, naichoma kesi mara 100 unachoma, nachoma mara 100 nachoma, nachoma kesi.
Mm.
Ila hii mtu ukienda ukaifanya kwa ubaya, huo ubaya unakupiga we mwenyewe.
Okay.
Sawa? Sisi hatuna majeshi, hatuna watu wa kutulinda zaidi ya polisi hawa.
Mm. Mm.
Lakini sasa umebaki huko kwako huko Kimazichana huko, umebananishwa naye atakuokoa.
Mm. Mm. Mm.
Tihani. Sisi kinga yetu ni hivi vitu.
Okay.
Watu wanyonge kama mimi wako wengi ambao wakidhulumiwa hawana pa kwenda.
Mm. Mm.
Sasa tunageana haya, tukidhulumiwa tunamkimbilia Mungu kwa hizi njia.
Mm.
We si mnyonge bwana kama mimi
Mm. Mm.
huna we si mtu wa wapi wala wapi.
Mm. Sio mtu wa system.
Ukifanyiwa maskini ya Mungu unapata mtihani mwereka.
Naam, naam.
Haya sisi ndiyo mambo yetu, tunakushtakia kwa Mungu namna hiyo, tunamaliza mambo yetu.
Mm.
Ukitaka kuwa karibu na Mwenyezi Mungu kwa lolote, au ukitaka uwe karibu na Mungu kiurafiki, tumia hii kuisoma kwa siku mara 1111. La ilaha illa Allah, la ilaha illa Allah, la ilaha illa Allah, la ilaha illa Allah.
Ha illallah. Ha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah.
Najitahidi unaposoma ndio pawe ni hapo hapo, usiameame. Sawa sawa, eh?
Okay.
Hapo hapo. Siku 40 zitakapotimia, watakuwa wanashuka malaika. Muda huo ukifika wa kusoma, wanakuja. Unaposoma mnasoma pamoja, na hao malaika wanakuwa wako 7. Hii la ilaha ni adhkari yenye siri na muujiza mikubwa sana.
La illallah.
Leo katika ufumbuzi wa mambo ya kiroho nawapa hii.
Naam.
Mwenyezi Mungu awajalie waende wakaitumie. Mwenyezi Mungu atawafanyia wepesi.
Na insha Allah.
Na sisi Mwenyezi Mungu atusamehe madhambi yetu katika yale tuliyosema, tunayoyafanya.
Amin. Yote. Naam. Naam.
Mwenyezi Mungu atuhurumie, atukufirie.
Amin.
Mimi kwa haya niliyoyasema, wa ila una anta wa hadha, assalamu alaikum wal afwa minkum wa minkunna.
Wa rahmatullah. Naam, mtazamaji wa Jawabu TV, kama ambavyo nilikuambia mwanzo, kuwa nasi mpaka pale ambapo tumefika tamati, na hapa kwa leo tumeishia, lakini endelea kusubscribe, endelea kutufollow pale Instagram kwa ajili ya kuhakikisha pia mambo kama haya hayakupiti. Mwambie ndugu yako, rafiki, jamaa, hii ni sehemu sahihi ambayo unaweza kupata mambo haya na yakakufungua ukawa mbali zaidi kielimu. Kwa hiyo endelea kuwa nasi. Nyuma ya kamera ni Stanislaus Mapicha. So tulikuwa naye hapa na tunasema Jawabu TV, ufumbuzi wa mambo ya kiroho.
Wa mambo ya kiroho. Assalamu alaikum.
Wa rahmatullah.